9, lakini kwa kuwa tarehe hiyo iliangukia katikati ya wiki, sisi kama mtaa wa hapa St. John Mbweni, kanisa Anglikana Zanzibar, tukubaliana kwa pamoja ili tuweze kuiadhimisha leo tarehe 2. Ibada hii tumeipa kipaumbele kwamba ni sikukuu ya watoto pia, ambayo ibada nzima imeweza kusimamiwa na watoto, upande wa masomo, upande wa uongozaji wa nyimbo, mahubiri, ukusanyaji wa sadaka na usomaji wa matangazo. Vitu hivyo vimeweza kufanywa na watoto, lakini imekuwa ni mfano bora kwa wazazi, kwa sababu vijana hawa, watoto hawa wameweza kuwafundisha wazazi wao namna ambavyo wamekwenda kuiongoza ibada hii, na imekuwa ni chachu na hamasa kwa wazee, ili wakati mwingine tutakapokuwa na ibada kama hizi za watu wazima, wao wenyewe pia wazee waweze kuweza kuongoza ibada hizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa kuweza kuendelea kuadhimisha sikukuu hii ya Mikaeli na Malaika.
Yule mwanamke bibi wa nyumba ile akaugua ugonjwa hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, ni nani ni nini nawe, ee mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe ukamuue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake. Umemtendea mabaya mjane huyu ninayekaa kwake, hata kumfisha mwana wake. Akajinyoosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, Ee Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akasikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto yule ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtoa mtoto yule, akamchukua kutoka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake Eliya, akanena, tazama, mwanawe yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na kuwa wewe ndiwe mtu wa Bwana, na neno lako li kinywani mwako. Na hili ndilo neno la Bwana.
Zaburi namba 103.
Ufunuo Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 12. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, Aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, na kwa neno la ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Na hili ndio neno la Bwana.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno. Uchawi utapita, neno, waganga watapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno.
Mtakatifu kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ya 18 kuanzia na aya ya kwanza. Sehemu ya Injili Takatifu kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ya 18 kuanzia na aya ya kwanza. Ndipo wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote atakayekosesha mwenyewe kama mtoto, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayemkosesha mtoto mmojawapo kwa mfano huu kwa jina langu, apelekea mimi. Bali atakayekosesha mmojawapo wadogo hawa waaminio, yamfaa afungiwe shingoni mwake jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole wa ulimwengu kwa sababu mambo hayo yakukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha. Lakini ole wa mtu yule aletaye jambo la kukosesha. Ni afadhali uingie katika uzima hali umepungukiwa mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likosesha, ling'oe, ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali uingie katika uzima una chongo, kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Angalieni msimdharau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia kwamba malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Ndiyo Injili ya Bwana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Leo umevunja kabati kweli. Amina. Nimeambiwa yajayo yanafurahisha, kwa hiyo tuendelee kuwa na hamu ya kuona leo inaishaje. Amina. Hii ni wakati ule mzuri ambao muda kama huu tunawaita madhabahuni kwa Bwana wale ambao Mungu amewapa neema ya kuongeza miaka yao ya kuzaliwa. Tuwaite madhabahuni wale ambao walisherehekea labda katikati ya wiki au imeangukia ni siku ya leo, basi tutafurahi pamoja nanyi tukisema sala madhabahuni. Karibuni kwa wale ambao mna maadhimisho haya. Bwana asifiwe. Basi nisimalize maneno, sema mwenyewe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 1988 mwezi wa 10 tarehe 2 kama siku ya leo, Mungu aliruhusu nije duniani. Namshukuru sana Mungu kwa hili.
Na amenyoa mpaka nywele, anatamani kumwagiwa maji machafu. Basi tumwimbie happy birthday. Basi naomba tusimame kanisa, tuombe kwa ajili yake. Piga magoti hapo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiye tulindaye na kututunza. Mtumishi wako amesogea madhabahuni kwako akiwa amejawa na moyo wa shukrani kwako kwa jinsi ambavyo umeendelea kumlinda siku kwa siku hadi kumfikisha siku hii ya leo. Tunakusihi Bwana, endelea kumwangalia katika mapito yake, endelea kumhudumia pale anapokuhitaji. Mungu, usimpungukie kwa neno wala kwa tendo. Shughulika na kila familia iliyoko ndani mwake. Mungu, tunasihi weka ulinzi kwake na ukawalinde na ndugu wote wanaokaa katika nyumba yake hiyo. Zaidi ya yote Bwana, tunakusihi bariki kazi zake, kila Mungu anachokifanya kikapate baraka kwako, ili katika makuzi yake kisipungue chochote kinachohusiana na malezi, bali wema wako na ukuu wako Bwana vikazidi kuonekana kwake. Mungu, tunaamini ya kwamba utaendelea kumtetea na kumpigania kwa Kristo Bwana wetu. Bariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tutatoa sadaka ya shukrani kwa ajili yake, tutasindikiza pia. Naomba kikapu hapo. Kanisa, karibuni tuungane naye. Kanisa, karibuni tuungane naye. Kesho wimbo mdogo, twende.
Usinipite Mwokozi.
Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaisogeza sadaka hii mikononi mwako ambayo Bwana imekwenda kutolewa na watumishi wako kwa ajili ya shukrani, kwa ajili ya mtumishi wako alisogeza madhabahuni kwako. Mungu akushukuru kwa ajili ya Mungu ambao umeendelea kumlinda na kumtunza.
Tunakusihi Bwana, sadaka hii ikamnenee mema katika maisha yake, ikiweka ulinzi katika maisha yake, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Japokuwa hawatatoka leo watoto, lakini vizuri wakaja tukawabariki, alafu baadaye wakarudi kwenye maeneo yao. Bwana asifiwe. Basi naomba watoto tusogee kwa ajili ya baraka, alafu mtarudi maeneo yenu, tutaendelea na ibada pamoja. Karibuni.
Watoto na malaika, watoto na malaika, shangilia watoto
Na malaika, na malaika shangilia. Pia sadaka zetu za shukrani, toa sadaka na kusogea. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Shangilieni Yesu kwa makofi mengi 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 mengi. Safi. Kwanza leo umependeza kweli kweli. Jana kuna mahali nilipita nikamwambia huwezi kumuona sasa kaenda saluni. Kwa jana saluni nilipata shida huko. Bwana asifiwe. Lakini na mashine za kufua nazo zilipata shida sana. Maana tumeng'aa. Amina. Basi na siku zote mimi mnakuja hivi, si ndio? Eh? Eh? Eh?
Sura ya 92 aya 64, nayo nasema, Ee Bwana Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi, uangaze.
Wow, asante.
Kwa jina naitwa Sedea, sikilizeni neno la Mungu, Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, nao nasema, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu.
Wow, asante.
Kwa majina naitwa Umea Amerika, moja kusoma neno la Mungu labda kusoma tunakuja kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 18 mstari wa kwanza, nao nasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka juu mbinguni, mwenye mamlaka kuu, nchi akiangaza kwa utukufu wake.
Lakini amesoma vizuri sana binti Amerika. Amina. Safi kabisa. Amepiga cheni ya dhahabu shingoni wala hana maneno. Haya, leta maiki tuendelee. Amina. Twende, eh.
Kwa majina naitwa Rozi, sikilizeni neno la Mungu kama linavyotoka Isaya sura ya 37 mstari wa 36, nao unasema, basi malaika wa Bwana alipotoka aliwaua watu 185,000 katika kituo cha ushuru, na hao watu walipoamka asubuhi na mapema walikuwa maiti wote pia.
Wow. Asante. Mpe huyo, eh.
Kwa jina naitwa David, kusoma mstari ambao unatoka Yohana sura ya 14 aya ya 6, nasema, kisha akamwona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, akawahubiria wale wakao juu ya nchi.
Wow. Mimi nilikuwa naangalia picha huku mbele, yani nilikuwa napoa mic, leta haraka, mimi nataka kuhama, leta haraka. Lakini matokeo yake yamekalika vizuri. Haya, wewe twende.
Kwa majina naitwa
Ah, so twende pole pole. Charity ni twende.
Charity, nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo, Zaburi sura ya 91 aya ya kwanza,
Wow. Yaani kuna watoto ukiangalia nyumbani hawali bure. Bwana asifiwe. Tutarudi sasa huko.
Kwa majina naitwa Lucy Albert, nitakuja kusoma mstari wangu wa moyo na unatoka katika Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 8, na inasema, nao hawakushinda wala hawakutaka kurudi mahali pao tena pale mbinguni.
Asante sana dada mkubwa. Twende kwa Mzanzibari wangu sasa. Haya, twende. Alafu fupa jiandae.
Naitwa Jonathan James Yohana. Nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo natoka katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12 aya ya 7. Nao unasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake walipigana na yule joka. Yule joka naye alipigana na malaika zake.
Wow, safi. Hivi vipi? Hamjapanda Glory leo vipi? Hujasema kitu leo. Haya, hapo nyinyi wasichana watatu. Walikariri sana kwenda saluni. Bwana asifiwe. Leo kuna sikukuu, sawa? Ya nini? Malaika ni akina nani? Nyinyi ndio malaika eh? Jumapili kuna nini? Eh? Ina maana walimu hamjaambia Jumapili kuna nini hapa? Ndio kuna ibada Jumapili, lakini kuna sikukuu kubwa Jumapili. Eh? Wewe umeambiwa na baba yako. Kuna sikukuu ya mavuno Jumapili, sawa? Ni wangapi mmejiandaa kwa ajili ya mavuno Jumapili? Msigune eti. Mnatakiwa na nyinyi mwe mnajua hii habari, sawa sawa? Sadaka ya mavuno inakuletea ulinzi, sawa sawa watoto? Kwa hiyo Jumapili mje na sadaka za mavuno na nyinyi. Sawa sawa? Mbona saluni mmeenda? Si mmemekimeki mpaka mmeenda saluni? Kwa hiyo na yuko kwenye Jumapili ijayo utengeneze mazingira, ongee na wazazi wako watenge sadaka yao ya mavuno, lakini na wewe wakupe sadaka ya mavuno. Amina. Kama ni shamba, si unakwenda wote shambani? Kwa hiyo Jumapili siku ya nini? Mavuno. Na mje mmeuramba hivi Jumapili. Sawa sawa watoto? Na nitakupeni bahasha. Maana sadaka ya mavuno ni ya heshima kubwa. Sawa sawa. Mnaziweka kwenye nini? Kwenye bahasha. Na Jumapili kila mmoja aje na bahasha yake. Baba ya kwake, mama ya kwake na ya kwako wewe mtoto. Si ndio? Wasiwatenge wazazi. Bwana asifiwe. Anaweza kusema ni injili mpya, lakini lazima tuwalee watoto katika jambo hili wakae wakilijua. Nyinyi wengine tunaondoka. Bwana asifiwe. Hii ndio asubuhi ya kanisa. Ili wanakapokuwa wakisikia neno mavuno wao wanalijua mapema. Watoto si mmenielewa? Ndio. Sio mnakariri tu Mikaeli na malaika na vitu vingine. Na hii ndio mwanzo kwa mnakariri kwamba kila mwaka kuna mavuno. Amina. Shika wagawie. Hapa hapo kila mmoja tu bahasha. Na Jumapili nitazikagua. Sio kuongelea kilichomo, yaani kila mmoja tuende kwa Yesu, umeshika bahasha yako namna hiyo. Sawa sawa. Biashara zao, kila wanachokifanya Bwana kiwapatiao kipato, usiwapungukie kwa neno wala kwa tendo, ili malezi ya watoto hawa Bwana kisipungue chochote. Nasi kama kanisa tunakushukuru zaidi kwa sababu Bwana unalikuza kanisa lako kwa idadi. Tunakusihi Bwana, malaika zako wakafanye kituo ukiwalinda popote pale wanapokuwa watoto hawa. Tunasogeza mikononi mwako hawa ambao wamejongea mezani kwako asubuhi ya leo, lakini wako wengine ambao kwenye shule mbalimbali. Tuma malaika zako huko waliko Bwana, wakalindwe na kutunzwa nawe. Na wale ambao wameshindwa kufika leo kanisani, Mungu tunawafunika kwa damu yako, malaika zako watetee na kuwalinda popote pale watakapokuwa. Lakini kipekee Bwana tunakushukuru kwa sababu umetupa ibada nzuri ya Jumapili ijayo, ibada ya mavuno, ya kuletea shukrani ya mavuno yetu. Mikononi mwao wameshika bahasha. Mungu tunakusihi, nenda weka moyoni mwao ibada ya kukutolea, weka moyoni mwao hofu ya kukutolea, ili Bwana siku hiyo ikifika wakambatane na wazazi wao wakikuletea sadaka ya mavuno. Bariki kila mapito watakayoyapitia, Bariki kila hatua atakayokwenda kupitia, ili Bwana wewe ulindaye na kutunza, endelea kuwatunza watoto wao na kuwatetea. Mungu, wiki nzima hii tunaweka mikononi mwako, walindwe na kutunzwa nawe. Malaika zako kafanye kituo kila watakapokuwa watoto hawa. Bwana, usiache kuwalinda na kuwatetea. Zaidi nasi wazazi tunazidi kuweka mikononi mwako, tukisihi baraka zako ziendelee kuambatana nasi kwa Kristo Bwana wetu. Abarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtarudi kwa utulivu vile vile mlivyokuja kwenye mabenchi yenu. Leo msiende nje, sawa? Msiende darasani. Wanaimba. Haya, wale msioimba mdogo mdogo mwende kwenye mabenchi.
Hizi bahasha nipeni mie.
Bahasha, wakuchukua tena tunarudisha kaka.
Chini hapa. Baadaye
Ingia usinihujumu.
zinatupwa zote.
Haya. Haya, rudini ambao hamuimbi, wabaki wanaoimba.
Wala wanaoimba tu ndio wanipe bahasha. Wala wanaoimba tu. Wala wanaoimba tu kuweka mpe mamako pale mara moja.
Haleluya! Leo watoto ni siku yao, Bwana asifiwe. Wimbo mwingine alafu mahubiri. Amina. Wimbo mwingine alafu mahubiri. Na mahubiri wala mimi sina leo, sifanyi kazi yote, nakaa kimya na mimi. Sasa wazee mjipange. Wale ambao mjawatuma
Sahlondoza, ngizongindosa. Sahlondoza, ngizongindosa. Sahlondoza, ngizongindosa. Sahlondoza, ngizongindosa. Wawa, ngizokusondeza ngithi mandoza lebomatho sipronomshoza bazongindosa ngomoya wokuphefuma. Wawa, ngizokusondeza bithi mandoza lebomatho sipronomshoza bazongindosa ngomoya wokuphefuma. Wawa, os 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 ay os os wawa.
Hapo hapo kidogo nafuu, hapo hapo sawa. Hapo sawa. Hapo.
Wow.
Ila hapa mmenidanganya. Bwana asifiwe. Ila hii nimeelewa kidogo hii. Maana kuna wengine wananipiga mawe, Yanga mbovu, Yanga mbovu, leo wenyewe nimeona nifanya hivi. Bwana asifiwe. Sasa nafikiri itoshe kwa sababu ya muda, si ndio? Sasa tujiandae kusikia neno la Mungu. Tujiandae kusikia neno la Mungu. Kawimbo kafupi kwa ajili ya kumwandaa mhubiri. Kawimbo kafupi sana, kwaya. Umaki.
Kulipa apendavyo. Mkristo usiyawaze malipo toka kwa Mungu, yeye ndiye awezaye kukulipa apendavyo. Jitahidi kuyashika mausia yake yote, uitende kazi yake. Jitahidi kuyashika mausia yake yote, uitende kazi yake. Yeye atakukumbuka kwa kutaabika kwako, kuwa mtumishi wake, fanya kazi yake Mungu. Yeye atakukumbuka kwa kutaabika kwako, kuwa mtumishi wake, fanya kazi yake Mungu. Jitahidi kuyashika mausia yake yote, uitende kazi yake. Jitahidi kuyashika mausia yake yote, uitende kazi yake. Ndiye Mungu wa ajabu, enzi yake ni tukufu, kwa imani umwabudu na kwa toba ujutie. Ndiye Mungu wa ajabu, enzi yake ni tukufu, kwa imani umwabudu na kwa toba ujutie. Jitahidi kuyashika mausia yake yote, uitende kazi yake. Jitahidi kuyashika Mungu
Mungu atakukumbuka kwa kutabika kwako kuwa mtumishi wake, uitende kazi yake.
Mungu atawakuya wote wanaokupenda, na faraja wapatayo ni kuona uso wako. Mungu atawakuya wote wanaokupenda, na faraja wapatayo ni kuona uso wako. Jitahidi, kuyashika mausia yake yote, uitende kazi yake.
Jitahidi kuyashika
Jitahidi, kuyashika mausia yake yote, uitende kazi yake.
Jitahidi kuyashika
Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru maana wote kwa njia ya Kwa Mwanako Mtakatifu. Tunaendelea kukumbuka siku yetu ya kadhaa. Sikukuu hii hasa katika leo 26 Desemba ni masiku ambayo ndiyo maana tunaadhimisha leo. Malaika wako wana kazi mbalimbali. Kwa mfano, Gabrieli ni mjumbe ambaye Baba alimtuma kwa Bikira Mariamu kueleza kuhusu kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Luka 1:26 hadi 35. Mikaeli ni malaika mkuu na malaika wa vita. Alitangaza Mariamu. Mbinguni kuna furaha, lakini kwetu ulimwenguni kuna ndiyo chimbuko la matatizo yote duniani. Pamoja na moyo mgumu wa mwanadamu, kanisa tunatakiwa tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Injili ya Yohana kuwa mlango nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Ndugu wapendwa,
Tangazo la tano, wasomaji wa masomo Jumapili ijayo ni Leonard Kelvin. Somo la kwanza atasoma Leonard Kelvin kutoka Methali sura 25 mstari wa 6 hadi wa 14. Somo la pili atasoma Bridget William wa Efeso sura ya 5 aya ya 8 hadi ya 11. Tangazo la sita, msimamizi wa zamu Jumapili ijayo ni Lamek Joaki. Tangazo la saba, sadaka 125,550. Sunday School 26,200. Ahadi 20,000. Shukrani 62,300. Mavuno 600,000. Sherehe ya watoto 436,000. Jumla kuu ni 1,312,550. Mwisho wa matangazo.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ajili ya msoma matangazo ambaye amepita sasa, mzee wa kanisa wa zamu wa leo. Kasoma vizuri sana matangazo. Bwana asifiwe sana. Asante sana. Matangazo kutoka ofisi ya makasisi ni kama ifuatavyo. Karibuni sana kwa wale ambao mtaendelea pamoja nasi, tutafurahi. Lakini kwa wale mtakaorudi huko mlikotoka, tupelekeni salamu za upendo kwa wapendwa wetu huko mtakapokuwa mkirudi makwenu. Tangazo lingine, huduma ya watoto, tunaomba tuendelee kujitolea na kuungana nao katika kuwaimarishia huduma yao. Kwa naomba wazazi tuendelee kusupport huduma hii ya watoto. Ndio maana ibada ya leo imepambwa na wao wenyewe mpaka hapa tulipofikia. Mnaonaje, wameweza hawajaweza? Tuwapigie makofi mengi na vigelegele watoto wetu kwa vitu ambavyo wamekwenda kutuongoza katika ibada hii. Lakini itusaidie sisi nasi wa zamani. Bwana asifiwe. Siku nyingine ifike mahali basi leo ibada inaongozwa na wazee, sitapendeza. Leo ibada inaongozwa na wazee, kesho vijeni. Kusoma matangazo mzee Kisasi. Kwa siku hiyo tuje na watoto wetu na familia zetu, walio wa mbali tuwaalike waje. Amina. Na mimi yule wa mbali nitamwalika siku hiyo aje. Sawa sawa. Itapendeza. Kwa hiyo kama kuna bibi yako, kuna shangazi yako, muda mrefu hajaja hata kanisani, siku hiyo mpige pamba. Aje kanisani siku hiyo, familia takatifu. Amina. Watoto wetu hawa tuwapige pamba vizuri, waje. Na wewe baba, na wewe mama, mwenye kashera kako kwa zamani, wewe mama, kapiga siku hiyo. Baba, piga kasuti kako siku hiyo. Bwana asifiwe. Tena ikiwezekana na wale wanaoendesha magari pasipo leseni. Bwana asifiwe. Siku hiyo utafute leseni siku hiyo. Muje tukupeni leseni siku hiyo. Simeshanielewa? Wazazi mmenielewa? Tunapoita ushirika hapa kuna wengine hapa hamji. Kisa mnaendesha magari bila leseni. Sasa jambo hilo likome kwa jina la Yesu. Siku ya familia takatifu tuuishe ndoa zetu. Bwana asifiwe sana. Wangapi mmenielewa? Hata nikasema kama nirudia mie. Kwa hiyo tuanze mchakato, wale ambao mnaendesha magari bila leseni tuwasiliane. Bwana asifiwe sana. Ili tujue ni wangapi. Je, tuwatengenezee keki kubwa au keki ya kati? Tuwatafutie champagne nyingi, kanisa litafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa naomba sana hao watu ambao wanaendesha magari bila leseni, mwaka huu tunapomaliza, yaani tukianza tu fresh moja moja na ndoa itapendeza, eh? Kwa hiyo siku ya familia takatifu itakuwa ni siku ya kuja kushinda nyumbani kwa Bwana, sisi na familia zetu. Bwana asifiwe. Tutaendelea kusemea hili kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya leo. Tunaye mpiga picha wetu hapa, tunamfahamu vizuri. Bwana asifiwe sana. Nilimwambia nataka iwe live, lakini nikasema kwa Anglikana wetu wa Mbweni hapo wajua, ikiwa live kwa muda huo huo, hawatasali muda wote atakuwa anafuta simu anaangalia hivi najiona iko pale.
Sasa tumekubaliana, Bwana asifiwe sana. Jioni ibada hii mtaendelea kuiona live kwenye mtandao wako. Tumefanya hatujafanya? Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwisho wa ibada hii tutawapeni link ya kuangalia kwamba fungua mtandao wako, bonyeza hapa utajiona. Bonyeza hapo utamuona mtoto wako. Bwana asifiwe sana. Hii shughuli nimeona isipite tu hivi hivi. Tuiheshimu sana kwa sababu na wao pia watoto wetu wameiheshimu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ibada iko live, itaonekana muda si mrefu baada ya ibada hii. Kwa hiyo naomba tujiandae, tuwe tunaendelea kuitazama na kuambia ndugu zetu waone jinsi tulivyofanya hapa Mbweni leo. Amina. Lakini nikazie pia kilele cha mavuno yetu ni lini? Tuna majuma kadhaa tumeendelea kuhamasishana, kufundishana, kuelekezana juu ya mavuno, na kila mmoja naamini ameshiba vya kutosha, ameelewa vya kutosha kuhusu nini maana ya mavuno. Kwa hiyo nakusihini, ndio maana leo asubuhi nikasema tusiwaache watoto wetu kwenye sikukuu ya mavuno na wana sadaka yao. Biblia inasema mlee mtoto katika njia ifanyaje? Naye hata yake atakapokuwa nini? Ndio tuwalishe kanisa letu mapema. Tuanze kuwalea katika kanisa lao, waanze kulipenda kanisa lao. Bwana asifiwe sana. Hawa wakiwa watoaji wazuri, kanisa itakuwa na msuli. Bwana asifiwe. Lazima tuwafundishe mapema. Kwa hiyo Jumapili ijayo familia kama familia, niliwahi kufundisha somo moja hapa nikasema fanyeni ibada za kabla ya kulala, lakini mwisho wa ibada mshauriane mnamtolea nini Mungu sadaka. Kwa sadaka ya mwaka huu mshauriane familia, baba uwe na sehemu yako, mama sehemu yako, mtoto uwe na sehemu yako, ili siku ikifika mtoke kidedea, mje mnaimba twende kwa Yesu, mimi na nani? Mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine nikasema mbinguni hatuendeani. Mbinguni hatuendeani. Kwa hiyo sadaka yangu ilipo ndipo na moyo wangu utakapofanyaje? Utakapokuwepo. Kwa hiyo siwezi kusema mke wangu atanitolea sadaka, hapana. Na mke wangu hawezi kusema nitamtolea sadaka, hapana. Kwa ndivyo ilivyo na mtoto wako hawezi kusema atafanyaje? Utamtolea sadaka. Lazima naye atoe sadaka kuitengeneza mbingu yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu nilifanya hivi mkaona labda nimechanganya mambo na baadaye mkasema mtaala Barakela naye kwa sadaka. Ndivyo ilivyo, tufundishane kwenda mbinguni. Tusiachane njiani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba sana siku ya Jumapili tuje wote tumejiandaa kwa ajili ya mavuno. Kwa ajili ya nini? Ya mavuno. Kwa hiyo naomba sana sana sana. Tumekuwa na mambo mengi, lakini pia na maandalizi ya sikukuu hii ya leo ya watoto imetuchukulia muda mwingi. Katikati ya wiki iliyopita kuna mambo hayakukamilika vizuri, lakini nia yetu ni nzuri kuona kwamba kile tunachokisema tukifanikishe. Kwa hiyo nisikitike tu kusema hatutaanza semina leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Alhamisi nitoe rai saa 10 kamili tutakuwa tukianza mahali hapa huduma hiyo mpaka Jumapili siku ya kilele cha mavuno yetu. Bwana asifiwe sana. Eneo wamesema ni hoteli ya Abla huko Bububu. Ada ni shilingi 30,000 kwa kila mshiriki. Mwesema 30,000 tukaangalia lakini hakuna vya bure. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba sana tuendelee kujiandaa kwa ajili ya semina ya neno la Mungu ya Christopher Mwakasege. Lakini naomba sana, cha nyumbani ni cha nyumbani. Bwana asifiwe sana. Cha nyumbani ni cha nyumbani, tusiache kuisimamia huduma yetu ya hii semina tuliyotangaza ya Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi na kutamatisha Jumapili, tusiache kuja. Tangazo muhimu sana kutoka jimboni. Naomba sana kila mmoja alisikilize. Ukiona kuna mtu anakupigia kelele, kaa naye pembeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa Anglikana Tanzania, Askofu Mkuu Dr. Mahimbo William Fabian Mtoro, ikiandikwa na katibu wa Kanisa Anglikana Canon Bethuel Joel Mlula, tarehe 19 Septemba mwaka 2022. Kumbukumbu namba hiyo imewekwa, lakini wanaoandikiwa ni walei waleta mashtaka dhidi ya askofu wa Dayosisi ya Zanzibar, sanduku la posta 5 Mkunazini, Zanzibar, kupitia kwa Lei Canon James Kareza. Wapendwa, pokeeni salamu za upendo wa Kristo toka ofisi ya jimbo.
Yahusu hatua zilizochukuliwa na nyumba ya maaskofu kwa malalamiko dhidi ya Askofu Michael Hafidh wa Dayosisi ya Zanzibar. Kichwa cha habari kinahusika sana. Mbili, rejea malalamiko yenu yaliyotolewa kwa utaratibu wa rufaa kwa Baba Askofu Mkuu dhidi ya Baba Askofu Michael wa Dayosisi ya Zanzibar. Kama mnavyofahamu, mnamo tarehe 3 Septemba 2021 mlikata rufaa kwa Askofu Mkuu kupinga uamuzi wa tarehe 9 Agosti 2021 wa halmashauri ya kudumu ya Dayosisi ya Zanzibar uliotolewa kuhusu mashtaka dhidi ya Baba Askofu Michael Hafidh. Katika maelezo yaliyotolewa, waleta mashtaka walidai kutoridhishwa na uamuzi wa halmashauri ya kudumu wa Dayosisi ya Zanzibar. Dayosisi atakuwa na madaraka ya uongozi na uangalizi wa kanisa zima na maaskofu wake kwa kufuata katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania. Hivyo, hoja ya hali ya Dayosisi ya Zanzibar ilipowasilishwa kwake kwa namna ya malalamiko, aliona ni busara hoja hizo kujadiliwa kwenye nyumba ya maaskofu. Katika kikao chake kilichofanyika tarehe 29 Januari 2022 huko Kasulu, Kigoma. Majibu ya halmashauri ya kudumu na hati ya rufaa juu ya mashtaka na tuhuma dhidi ya askofu wa Dayosisi ya Zanzibar, na kisha kuandaa taarifa ya ushauri wake kwa nyumba ya maaskofu kuhusu hatua za kuchukua ili kutatua mgogoro wa Dayosisi ya Zanzibar. Namba 5. Kama mnavyofahamu, Tume ya Askofu Mkuu ilianza kazi Zanzibar mnamo tarehe 29 Aprili 2022 na kufanikiwa kukutana na kufanya mahojiano na wadau mbalimbali katika swala hili, ikiwemo viongozi wa serikali, Baba Askofu Michael Hafidh, waleta mashtaka na viongozi wa dayosisi na walei mbalimbali. Tume ilijikita kuchunguza ukweli kuhusu mashtaka yote yaliyoletwa dhidi ya Baba Askofu Hafidh na pia kuchunguza mambo mengine ambayo yatasaidia kuleta ustawi wa Kanisa Anglikana Tanzania na hususan ni Dayosisi ya Zanzibar. Baada ya kumaliza kazi, tume iliwasilisha taarifa ya yaliyobainika na mapendekezo yake kwa Baba Askofu Mkuu. Taarifa hiyo ya tume ilijadiliwa kwenye kikao cha nyumba ya maaskofu kilichofanyika mnamo tarehe 26 na 27 Agosti 2022 huko Mpwapwa. Nyumba ilipokea taarifa na kujadili kwa pamoja yaliyobainika na hatimaye kwa nia njema ya kuiponya kanisa na Mungu huko Zanzibar, nyumba iliamua kwa pamoja na kushauri hatua zifuatazo zichukuliwe. A. Askofu Michael Hafidh Zanzibar aende mapumziko kwa lengo la kumponya yeye binafsi, familia yake na kanisa kwa ujumla kutokana na yale yanayoendelea. B. Wakati Askofu Michael Zanzibar akiwa likizo, dayosisi italelewa na askofu mwangalizi ambaye atawajibika kuisimamia dayosisi kwa nia ya kuleta maelewano, upendo na mshikamano miongoni mwa viongozi na Wakristo. C. Kwa mujibu wa katiba za Kanisa Anglikana Tanzania ya mwaka 1970, wahudumu na walei wanao wajibu wa kumtii askofu wao kwa mambo yote ya haki. Kitendo cha halmashauri ya Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini kumzuia askofu wa dayosisi kuingia kanisa kuu ili kutoa huduma ni kinyume na katiba, maadili na imani ya Kristo, na hivyo halmashauri hiyo imepewa onyo kali na nyumba imeelekeza kuwa wale wote waliohusika na vitendo hivyo vyenye kufedhehesha viongozi wa kanisa la Mungu kwa ujumla wasiendelee na vitendo hivyo visivyo na utukufu. D. Waamini wote waliohusika na fujo za aina yoyote ile wapewe kitubio ili waweze kurudi katika salama za maisha ya kiroho na kumtumikia Mungu katika roho na kweli. E. Nyumba ya maaskofu imeelekeza kuvunja mara moja halmashauri kuu Ya Mkunazini ili kuweka mfumo mzuri wa uongozi wa kikatiba ambao utawajibika kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania katika Dayosisi ya Zanzibar na sheria za nchi. F. Kuanzia sasa asiwepo muumini yoyote atakayefanya fujo zozote zile, na kama kuna malalamiko au mapendekezo yoyote yale, utaratibu wa kikatiba ufuatwe. Wakristo waache kuwachafua viongozi wa kanisa katika mitandao ya kijamii na badala yake wawe sehemu ya utatuzi wa migogoro uliopo kwa njia ya amani kupitia vyombo vilivyopo. Paulo Mtume anapowaandikia kanisa anaandika hivi: basi ndugu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya mimi nitalipa, anena Bwana. Aidha, nyumba ya maaskofu imewaonya Wakristo wanaopokea huduma kutoka kwa kasisi au shemasi asiye na leseni, kwani kufanya hivyo ni kupoteza haki zao zinazotokana na huduma takatifu, ikiwemo kupata cheti cha ubatizo cha kipaimara kinachotambulika na kanisa na pia cheti cha ndoa kinachotolewa na mamlaka halali za nchi. H. Nyumba imeelekeza kuwa masuala yote yanayohusu usimamizi wa mali za dayosisi yahusishe viongozi waliopo madarakani kihalali. Ni kosa kwa chombo au mtu yeyote ambaye hana idhini ya wadhamini wa Kanisa Anglikana kujiingiza kwenye usimamizi wa mali za kanisa ikiwemo fedha, kwani kufanya hivyo ni kosa la kijinai. Msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania ahusishwe kikamilifu ili kutoa ushauri kwa maaskofu na dayosisi kwenye masuala yote ya kisheria ikiwemo kutoa miongozo ya kuanzisha taasisi zinazohusu kanisa, kufungua kesi mahakamani kwa jina la wadhamini wa Kanisa Anglikana Tanzania na kushauri juu ya milki za mali ya Kanisa Anglikana. J. Ili kuleta umoja wa kanisa na kuwezesha mwili wa Kristo kujengwa, imeelekezwa kuwa wahudumu na Wakristo wazingatie kanuni za utii kwa mamlaka za kanisa na pia kujenga utamaduni wa kupendana na kuheshimiana baina yao wao wenyewe, yaani wahudumu kwa wahudumu na wahudumu na walei. Mwisho, ni matumaini ya nyumba ya maaskofu kuwa kila Mkristo atazingatia maamuzi ya maelekezo yaliyotolewa ambayo yana nia njema ya kurejesha amani katika kanisa la Zanzibar na kuwezesha watu wote kumwabudu Mungu kwa moyo wa utii, unyenyekevu na upendo wa kweli. Inatarajia kuwa kila mmoja wetu ataheshimu uamuzi huu na kutoa ushirikiano unaotakiwa kwa uongozi wa kanisa katika kuchukua hatua nyingine zozote zinazokusudiwa kurekebisha dosari katika Dayosisi ya Zanzibar. Ni wenu katika utumishi wa Kristo, Reverend Canon Bethuel Mlula, Katibu Mkuu, Kanisa Anglikana Tanzania. Nakala kwa Baba Askofu, Kanisa Anglikana Tanzania, maafisa Kanisa Anglikana Tanzania, msajili wa jumuiya za kijamii, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Kamanda wa Polisi mjini Magharibi Zanzibar. Mwisho wa kunukuu barua hii. Bwana asifiwe. Lakini kuna maeneo mengine ambayo nimeyasoma kama ulisikiza kwa makini, kwamba kile kipengele cha mwanzo kwamba Baba Askofu Michael anatakiwa aende likizo kwa ajili ya kuiponya nafsi yake na huduma ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa tulizozipata ni kwamba alitakiwa aanze likizo jana tarehe 1. Nafikiri ndivyo inadumu hivyo.
Kwamba ameanza likizo jana tarehe 1. Lakini pia inapotokea hivyo haiwezi kuacha diocese hivi hivi. Kwa hiyo katibu mkuu alipokuja aliongozana na askofu wa kanisa Anglikana Diocese ya Morogoro, na ndiye tuliyotangaziwa kwamba kwa kipindi hiki ambacho askofu atakuwa likizo, kanisa litalelewa na askofu wa Diocese ya Morogoro, Askofu Sehaba. Kwa hiyo tunaomba tumpe ushirikiano wa kutosha kwa kipindi hiki ambacho askofu atakuwa yuko likizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mkimuona kwa sasa ni askofu kwa mujibu wa utaratibu huu, atakapokuwa akifanya huduma za kiroho, vipaimara, mambo mengine ya kikanuni atafanya kwa niaba ya Askofu Mike kwa kipindi hiki ambacho atakuwa yuko likizo. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelekezo haya, kama mlivyosikia, mambo mengi tunategemea atakapoanza kazi huyu baba askofu mlezi atatupa miongozo na maelekezo. Sisi tuwe watii na wasikilizaji kwa yale ambayo tutakuwa tukielekezwa kuyafanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niishie hapa kwa taarifa hii, lakini mwisho kabisa kuna ile barua tuliyoombwa kumsapoti mwinjilisti Isaac, no, Shemasi Isaac Chazi Ndoni. Nitaomba kwa mtu mmoja mmoja basi awe radhi kumsaidia. Tayari amesharipoti chuoni, kuna mahitaji ya ada na mambo mengine ili tuweze kumsaidia. Mwisho wa matangazo yangu. Bwana asifiwe sana. Tamko hili nafikiri sasa linaleta majibu kwa wengi kwa yale ambayo mlikuwa mkijiuliza siku kwa siku, na kwa wale ambao mlikuwa hampo kwenye kile kikao, mmekuwa mkiuliza jamani, ilikuwaje huko? Jamani, imekuwaje huko? Sasa ndio yamekuwa haya. Amina. Mungu akawabariki. Kento, tupate ofetulio tukijiandaa kwa matoleo.
Malaika kuu, wewe ndiye utulindaye, ulimshinda yule shetani, waonyesha uwezo wako. Tunaomba upe nguvu zako majumbani na mashuleni, wazazi wetu tuletee mahitaji kuyatimiza. Tunaomba upe nguvu zako majumbani na mashuleni, wazazi wetu tuletee mahitaji kuyatimiza. Tunawaombea viongozi wa kanisa na nchi pia, upendo, amani, mastawi, mambo yote yawe baraka. Tunawaombea viongozi wa kanisa na nchi pia, upendo, amani, mastawi, mambo yote yawe baraka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilisahau matangazo mawili. Moja muhimu kuliko yote, mwisho wa sherehe hii ni hapa. Kwa hiyo naomba siondoke mtu. Bwana asifiwe sana. Kimeandaliwa cha kutosha kwa wote, lakini sio humu kanisani, ni pale holini. Amina. Sio humu kanisani, ni pale holini. Kwa hiyo naomba usiondoke. Ukiondoka utatuletea shida kwa sababu tumeweka budget. Kwa hiyo wote baada ya ibada tutaingia holini tukasherehekee pamoja na watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Mwisho kabisa, watoto wamenikumbusha kwenye wimbo wa kupamba maua. Niwashukuru waliolemba vizuri kanisa hili jana. Tangu asubuhi wameshinda hapa mpaka jioni. Hayo makofi hayatoshi, tuwapigie makofi mengi mengi tafadhali. Wakati mwingine nilikuwa nikienda kwangu nikirudi nakuta wako. Nikienda kwangu nikirudi nakuta wako. Wamekula wapi sijui, na mimi jiko jana nilikuwa ni wapi.
Bwana asifiwe sana. Lakini nimeona moyo wa kulipenda kanisa lao, wamelipiga deki karibu mara nne hili kanisa. Pale wengine wamepiga karibu mara tatu mara tatu. Wapangua vitu wanapanga vingine. Kwa hiyo kwa kweli wasichana wale na wavulana ni washukuru kwa jinsi ambavyo mmejitoa kulipamba kanisa la Mungu. Msiache kufanya na wakati mwingine. Ikiwezekana Jumapili tena tuzidishe hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni sikukuu kubwa kwa ajili ya kanisa la Mungu. Asanteni. Bwana akae nanyi. Tuombe. Ee Bwana, tunakutolea sadaka yako kwa shukuru. Tunakuomba uipokee kwa kibali chako, ili malaika zako watusaidie hata tufikie wokovu wetu kwa Kristo Bwana wetu.
Msifadhaike tena. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani kwa nani? Twende. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Maana naenda wapi? Maana naenda kuandalia makao. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Mimi nilipo nanyi muwepo. Akasemaje? Sisi hatujui uendako, tena sifa ijuaye njia. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Imba, imba. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi.
Tuombe. Ee Bwana, tunategemea maombezi ya Mikaeli mbarikiwa, malaika wako mkuu. Tunakuomba kwa unyenyekevu tulivyovigusa vinywani, tuvipokee kweli rohoni. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishi na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake Roho Mtakatifu Mungu, daima milele na milele.
Kwa kuwa umetulisha mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake, katika yeye twakutolea nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Tutume kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako. Amen. Piga magoti kwa baraka. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.